Kwa majina naitwa Aidan Anaclet, ni mkurugenzi hapa Global Ventures. Moja kati ya vitu ambavyo tunashughulika navyo hapa Global Ventures ni tuna fursa za ajira nje ya nchi. So leo tuna baadhi ya watu ambao Watanzania wenzetu wanasafiri kuelekea Dubai kwa ajili ya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo tunakuwa tuna makundi mbalimbali, wengine wataondoka Jumanne, wengine wataondoka Jumapili ijayo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote ambao wanakuwa wanahitaji fursa za ajira nje ya nchi. Fursa bado ni nyingi sana. Kuna nafasi za madereva, kuna au wanaenda kwa ajili ya hapa, kuna watu wanaenda kwa security guards, lakini pia wanaenda kwenye airport, aviation kwenye airport. Wadau kwanza, mawakala wa ajira, cha kwanza tunapokea vibali kutoka serikalini ambao ni chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa lazima uoperate under utaratibu. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na kibali, si ndio? Na baada ya hapo ili tupate fursa, kuna baadhi ya fursa ambazo serikali kweli inazileta kwetu na kuna baadhi ya fursa ambazo serikali ina facilitate sisi kuzipata. Kwa hiyo lazima nikiri kwamba kwa mchango mkubwa sana serikali inachangia kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha fursa hizi zinawafikia Watanzania, na kunakuwa kuna idara husika ambayo ina regulate sisi ambayo inaitwa kitengo cha ajira chini ya ofisi ya waziri mkuu, ambayo previously watu wengi wanaifahamu kama TAESA. Kwa hiyo kuna wao pia wanakuwa wanatupa fursa, wanatupa mafunzo, lakini pia wanatupatia safari. Kwa hiyo serikali imesaidia sana na inaendelea kusaidia sana. Of course kuna project kubwa sana zinakuja, fursa nyingi zinakuja kwa ajili ya Watanzania kufanya kazi nje ya nchi. So tunaishukuru sana serikali na tunaipongeza sana na tunawaahidi Watanzania kwamba mambo mengi mazuri yanakuja. Kwa kiasi kikubwa sana serikali imekuwa bega kwa bega na sisi na mawakala wengine pia katika kuhakikisha kwamba fursa hizi zinawafikia Watanzania. Serikali huwa inaandaa training kwa ajili yetu sisi mawakala, lakini pia kunakuwa kuna baadhi ya safari kama mwaka jana serikali iliweza kudhamini safari kwa mawakala kuelekea Dubai, lakini pia kuna safari hivi karibuni ya mawakala kuelekea Saudi Arabia. Kwa hiyo fursa hizi mpaka zinafika kwetu kuna mchango mkubwa sana wa serikali. Tunaipongeza sana idara ya kitengo cha ajira chini ya ofisi ya waziri mkuu chini ya mkurugenzi Josephine Matiro, wamekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa hizi kwa wingi. Kwa hiyo lazima tuweke wazi kwamba serikali ndiyo source kubwa katika kuhakikisha hizi fursa zinatufikia kwetu, kwa sababu hata sisi pia tunafanya kazi kwa mlengo wa serikali, na mwisho wa siku hawa watu wote lazima wapate vibali. Serikali lazima iidhinishe kazi na lazima iwape vibali kwa ajili ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Kitu kikubwa hasa ambacho kinatakiwa kuboreshwa ni kuendelea kuangalia tu opportunities zaidi. Of course sasa hivi serikali imeshaweka strategies, ni kitu ambacho tayari kipo kwenye hatua zinaendelea. Kwa hiyo I think vitu vingi tayari vipo kwenye maboresho na vinafanyiwa kazi, na muda si mrefu kutakuwa kuna project kubwa sana inakuja mbeleni ambayo itakuwa inawalenga kuwasaidia Watanzania wengi sana, na lengo kubwa limejikita katika kusaidia changamoto ya ajira nchini. Tanzania kidogo tumekuwa bado hatupo sana kikompea na wengine majirani zetu hata hapa East Africa kama Kenya, Uganda na nchi nyingine, lakini kidogo sasa ndo Watanzania wameanza kuamka, Watanzania wameanza kuona hizi fursa, lakini pia hata serikali yenyewe imeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba fursa hizi zinapatikana katika utaratibu ulio sahihi, ulio kamili. Kwa hiyo nahisi baada ya muda mfupi tayari na sisi Tanzania tutakuwa kwenye lengo zuri. Statistics zetu pia zinaelekea kwenye ushindani pamoja na majirani zetu.
Kwa majina naitwa Mohamed Hassan Mohamed. Mimi ni msafiri tayari, nimeshapata nafasi kuelekea nchini Dubai kwa ajili ya kazi. Kazi zinapatikana tu kwa urahisi zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.